Ni sanaa Kiswahili ni rahisi. Leo tunaangalia sifa na umuhimu wa Luka, na hii ni katika tamthilia ya Bembea. Tafadhali jipatie nakala ya mwongozo wa mapambazuko. Nambari ya simu ndio hiyo, utaletewa mahali ulipo Kenya bila malipo yoyote. Kwanza, Luka ni mwanamume mzee anayekaribisha Yona na Beni nyumbani kwake kula chamcha pamoja na kulewa pamoja. Sifa au tabia pia unaweza kuziita hulka au wasifu wa Luka. Kwanza ni mtamaduni. Ni utamaduni unamfanya kuwaambia wazee wenzake kwamba zamani mavuno ya kwanza yalionjwa na wazee na wazee hao kutoa baraka kwayo. Pili ni mkarimu, anawapa wazee wenzake vyakula na pombe. Luka ni mtambuzi, anatambua kuwa maisha mjini ni afadhali kuliko ya mashambani. Hii ni kwa sababu baada ya kusumbuka watu hujipatia kazi huko ambayo huwasaidia kulisukuma gurudumu lao la maisha. Pia ni mwenye dharau. Hapo awali alikuwa anawadharau watoto wa kike kwa Yona, lakini sasa anawatambua na kuwadhamini kutokana na kuleta mwangaza katika familia ya Yona na jamii yote kwa jumla. Tano, ni mwenye kumbukizi nzuri. Nakumbuka kuwa wakati Yona alipoanza ulevi na vituko vyake, mkewe Sara alivumilia sana. Sita, ni mzua utata. Beni anapomfahamisha Yona kuwa si watoto wake waliosoma na kupata kazi peke yao, anazua utata kwa kumuuliza huyo Beni watoto wake wamesoma hadi kiwango gani cha elimu. Anamuuliza swali hili kama njia ya kuzua utata, ndipo aache kuwaingilia mabinti zake Yona. Yaani Beni aache kuwaingilia mabinti zake Yona. Anajua kwamba wanawe Beni hawajasoma sana, ndipo akazua mjadala huu, na ndio maana tunasema kuwa Luka ni mzua utata. Ni mwenye furaha. Ana furaha kwa kuwa amewaita wazee wenzake wale wanywe na kusherehekea pamoja mavuno ya kwanza kutoka shambani mwao. Anasema utamaduni unahimiza hili litendeke. Luka ni mwenye busara. Anapoona Beni akizua mijadala mikali kuhusu watoto wao kama wamesoma na kupata kazi, anatumia busara kwa kuwaambia waache hayo kwa kuwa watoto wote ni wao. Wanachofaa kufanya ni kujishughulisha na kilichowaleta mahali hapo, yaani pale nyumbani kwake, wajishughulishe na kula, kunywa na kusherehekea mavuno ya kwanza. Umuhimu wa Luka. Luka anatumiwa na mwandishi kuonyesha kuwa jamii ya kisasa imekumbwa na mabadiliko makubwa. Hii ni kwa sababu nyakati za nyuma wanawake hawangerithi mali, lakini siku hizi wanarithi. Pia wanapata elimu ya kiwango cha juu kikubwa tofauti na jinsi walivyokuwa wakipata hapo zamani. Luka pia anatumiwa kuunganisha wazee Luka na Beni wanaofarakana. Anawahamasisha kuwa kilichowaleta kwake nyumbani, yani kilichowaleta pale nyumbani kwa Luka si kugombana, bali ni kusherehekea pamoja, sababu wanakula vyakula na kunywa pombe pamoja. Kwa hivyo hapo tunaweza kusema kuwa Luka ni kielelezo cha wazee wanaoleta umoja katika jamii. Tatu, Luka ni kielelezo cha wazee wanaoshikilia utamaduni wa Kiafrika kwa mikono miwili, kiasi kwamba hawako tayari kuuacha. Kwa mfano, anashangaa kutokana na watu kuuacha utamaduni wao wa Kiafrika. Luka anajenga maudhui kama vile karimu, utamaduni, utu, ulevi, ushirikiano miongoni mwa mengine. Kwa mfano, anawapa Beni na Yona chakula na pombe. Anafuata utamaduni wa Kiafrika kikamilifu, kwani anaonyesha utu kwa kuwaambia Beni na Luka waache kufarakana, na anashiriki ulevi akiwa na wazee wenzake nyumbani kwake. Na mwisho, Luka ni kiwakilishi cha wanaume wanaotambua kuwa mwanamke ni mtu muhimu katika jamii, kwa sababu anafurahia kumuona Neema ambaye ni binti ya Yona akiendesha gari lake Kijijini. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini, uniambie video ambayo ungependa nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.